السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Hiqbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu warda sana 61. Tuz Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Leo tunaingia katika mlango mwingine, al-mabhathu al-awwal, yani sehemu ya kwanza na mlango wenyewe baada ya kuuliwa kwa Ali ibn Abi Talib ambaye alikuwa ni khalifa wa nne. Ni nani anayefuata kuchukua nafasi ya uongozi? Ndio huyu ambaye tunamwanza kumsoma katika historia, na yeye ndiye aliyekamilisha kile kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikitabiri, baada yangu mimi utakuja uongozi al-khilafa ala minhaji nubuwa, na kitadumu kwa muda wa miaka 30. Kwa hiyo miaka aliyokaa madarakani ya Abubakar na Umar, Uthman, Ali haikamiliki miaka 30 ila kasoro miezi 6. Miezi 6 hii ndo anaikamilisha huyo Al-Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu warda, na ndiye tunayemwanza kumsoma katika darasa yetu hii ya leo. Anasema ismuhu wa nasabuhu, jina lake na nasabu yake, Al-Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu, fi suturin, katika historia fupi. Ismuhu wa nasabuhu, jina lake na ukoo wake. Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, jaddu Rasulillah, jadduhu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, na ibn Hashim huyu Hasan jadduhu, babu yake ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndo babu yake. Wajaddatuhu, na bibi yake Hasan Khadija, ambaye huyu ndo bibi mzaa mama, bibi mzaa baba. Kwa hiyo jadduhu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jaddatu ni Khadija. Khadija amemzaa mama yake Hasan, na Mtume salama ni babu yake, kwa sababu amezaliwa na Bi Fatima, na Fatima ni bintu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ummuhu Fatima, mama yake ni Fatima. Wa abuhu Ali, na baba yake Hasan Ali. Wala yujadu ba'da Rasulillah sallama ashrafu nasaban min al-Hasan al-Husaini wa Zainaba wa Ummi Kulthum, na haipatikani baada ya Mtume sallama, hapapatikani ashrafu nasaban, nasabu ilikuwa tukufu zaidi min al-Hasan wal-Husaini wa Zainaba wa Ummi Kulthum, kuliko nasabu ya Hasan, Husaini, Zainab na Ummu Kulthum. Haipatikani kwa sababu hawa ni wajukuu wake Mtume Muhammad sallallahu ni watoto wa Sayyidina Ali, lakini pia ni watoto wa Bi Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa alwaladu albikru li Fatima, Hasan ndio mtoto kuzaliwa wa mwanzo. Albikru kwa maana ni mtoto wa mwanzo kuzaliwa katika watoto wawili. Na maana kama mtu amezaa watoto wawili kwa kufuatana, yule anayeanza mwanzo ndiye anaitwa albikru. Kwa hiyo hata lugha ya Kiarabu inaashiria hivyo. Waarabu wana mizani wanaitumia kama ni tasghir, kudogesha. Kama wanavyoona lugha nyingine nao wana utaratibu wao, pia na Waarabu wana utaratibu wao. Kigari kidogo, starlet, let inaonyesha tasghiri, nyota ndogo. Kwa hiyo Waarabu wana wasni wa fuail, fuail na fuail kwa mujibu wa neno na herufi zake. Kama herufi tatu ni fuail, kwa maana hiyo Hasan anakuwa ndo mkubwa na Al-Hussein kwa maana fuail, Hussein anakuwa chini yake. Kwa hiyo kwa kuwa alianza mwanzo akapewa jina la Al-Hasan, na alikuwa pili ameitwa Al-Husaini, kazaliwa baada ya Hasan. Kwa hiyo ndio ameitwa Al-Bikru, wa huwa al-waladu al-bikru li Fatima, na ndio mtoto wa kwanza katika watu wawili wa Bi Fatima radhiallahu ta'ala anha arda. Azwajuhu, wakeze huyu Hasan, Al-Hasan ibn Ali, Khawla bintu Mandhuri. Kwanza alikuwa na mke Khawla bintu Mandhur, Ummu Bishr binti Abi Mas'udi, Ummu Ishaqa binti Talha ibn Ubaidillah. Wal mashhur, na kauli iliyokuwa maarufu sana, annahu tazawwaja kathiran wa talaqa kathiran radiyallahu ta'ala anhu arda. Ameoa sana kupita kiasi, na maana sambamba kwamba hawezi kuzidi wanne, ina maana ameacha sana. Hii ina depend na mazingira na hali ambayo aliyokuwa nayo. Wa amma auladuhu, ama watoto wake, fadhukuru, kwa upande wa watoto wa kiume, Al-Hasan, kuna mtoto aliitwa Al-Hasan, yeye mwenyewe Hasan kamwita mwana Al-Hasan. Kwa hivyo baba kumwita mwana jina lake yana historia, hautokuwa ya kwanza kama ilivyokuwa Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali. Yani imekwenda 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 mpaka wote majina hayo Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali. Kwa ina mwanaye alimuita Al-Hasan, Zaid, Talha, Hussein, Abdullah, Abubakari, Abdurrahman, Al-Qasim, Amru, Muhammad. Kwa hiyo yeye hawa ndio watoto wake. Sasa angalia katika watoto wake, kama Al-Hasan alikuwa na jealous kama walivyo Mashia leo kwa kuchukizao dhidi ya Abubakari na dhidi ya Umar, humkuti Shia akawa na mtoto anaitwa Abubakari, wala yeye akajiita Abubakari. Na kuna wanaosilimu walikuwa maumari mwanzo, basi akiritaji akaenda kwenye ushia au akabadilisha madhehebu akaenda kwenye ushia, basi jina la Umari pia halitaki tena, anapewa jina jingine lisilokuwa Umar. Sasa tazameni hapa, Huyu Al-Hasan ambaye Mashia wanamuona ni mtu muhimu sana kuliko, ana nafasi kubwa sana kwao na wanamwiga sana, basi wamwige na hili. Ana mwanaye amemuita Abu Bakri ambaye ni yule khalifa wa mwanzo, kamuita jina hilo. Kwani wewe leo jina hili ulitaki? Al-Inath Ummul Hasan, alimuita Ummul Hasan na Ummu Abdullah. Kwa hiyo ina maana yeye ameonekana kuwa na watu wengi wa kiume kuliko watu wa kike. Fadailuhu, fadila za huyu Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda. An Abi Bakrata qal, kutoka kwa Abi Bakra anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitabu chako kama kimeandika sami'tu rasulu, weka fatha sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nimemsikia mimi mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, ala al-minbari, akiwa juu ya membari, wal Hasan ila jambihi, na Hasan akiwa upande wake mmoja, yandhuru ila nnasi marra, akitazama wakati mwingine kwa watazama watu, wa ilaihi marra, na akimwangalia yeye mara nyingine, yani kijana anamwangalia yeye afu anaangalia watu. Wayaqulu, na huku anasema in ibni hadha sayyidun wa la'alla Allaha an yuslih bihi baina fi'atayn min almuslimin. Hadithi ambayo tumetangulia kusema huko nyuma, lakini pia rejea Albidaya wa Nihaya juzu ya 7 ukurasa 245 pia utaiona hadithi. Anasema huyo Abu Bakar, nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam ala al-minbari, akiwa juu membari, wal Hasan ila jambihi, na Hasan akiwa upande wake wa Mtume sallama, yandhuru ila nasi marra wa ilaihi marra, akiwaangalia watu wakati mwingine akimwangalia yeye. Wayaqulu, kwa anasema ibni hadha, mwanangu huyu, sayyidun, ni kiongozi. Sayyid ni kiongozi bwana, huyu ni bwana, atakuja kusimamia mambo. Walaalla Allah, na huenda Allah tabaraka wa taala an yuslih bi, huenda Allah akaja akapatanisha kupitia yeye, baina fiataini min almuslimin, baina vikundi viwili vya Waislamu. Na hili ndio limejitokeza baina ya kundi linalomuunga mkono Saidina Ali na kundi ambalo liko upande wa Muawiya radhiallahu ta'ala anhuma ajma'in. Kwa hiyo aliweza kuunganisha, tutaona mbele safari yetu namna gani aliweza kuunganisha baina ya makundi haya mawili yalikuwa na uhasama mkubwa katika wakati huo. Wa an Usama ibn Zaidi, na kutoka kwa Usama ibn Zaidi, anna nabiy sallama kana ya'khudhuhu wal Hasan. Anasema Usama ibn Zaidi ya kwamba Mtume Muhammad sallama alikuwa akimchukua yeye pamoja na Hasan. Wa yaqulu, na anasema Allahumma inni uhibbuhuma, ya Rabbi mimi nawapenda hawa, fa ahibbahuma, ya Rabbi nakuomba na uwapende. Anasema Usama bin Zaidi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'khudhuhum, Mtume alikuwa akimchukua yeye, wal Hasan, na akimchukua Hasan pia. Wayaqulu, na akisema Allahumma, ya Rabbi nakuomba, inni, mimi, uhibbuhum, nawapenda hawa, Al-Hasan na Usama. Usama alikuwa ni hibbu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa ahibbahuma, basi nami naomba uwapende hawa. Penzi lake Mtume Muhammad sallama ni penzi alilopenda viumbe kwa ajili ya Allah, si mapenzi ya dhati kwao, ni mapenzi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana huyu Usama ibn Zaidi ilipotokezea mwanamke mmoja wa Kibani Makhzumia alipoiba, watu wakaona huyu bibi ni katika ukoo mkubwa hapa Maka, kwa hivyo kukatwa mkono yeye ni fedheha kubwa. Kwa Kwa hiyo patafutwe njia bibi huyu asikatwe mkono, afanye lolote lakini mkono asikatwe. Tutafanyaje? Katika kushauriana na kuambizana, wakasema bwana wewe, nani anayeweza akamsemesha jambo hili mtume akalikubali kwamba tunaomba huyu bibi asikatwe mkono, apewe adhabu nyingine yote, lakini mkono asikatwe. Wakasema hapa tunamuona kipenzi chake mtume wa karibu sana katika vijana wenye fasaha kubwa ya kuzungumza ni Usama bin Zaid. Kwa hiyo wakaenda kwa Usama bin Zaid. Hadithi hii anaizungumzia Urwa ndani ya Sahih Bukhari. Kwa hiyo wakaenda kwa Usama bin Zaid wakaongea naye ili Usama aongee na Mtume Muhammad sallama ili bibi huyu asiweze kukatwa mkono. Fakallama Usama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hadhihi almar'a almakhzumiyya. Usama akajipa ujasiri mkubwa sana, akaenda kuongea na Mtume Muhammad sallama kuhusiana na bibi huyu kwamba asikatwe mkono. Sasa tazameni kwamba huyu ni mtume wa Allah, hakupenda ila kwa ajili ya Allah. Na mimi na wewe tunafundishwa tukipenda kwa ajili ya Allah daima tutakuwa waadilifu, hata kama wazazi wetu, hata kama ni watoto wetu, hata kama ni wake zetu, tutakuwa ni waadilifu kama ambavyo tunavyoona anavyotuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawwamina lillah shuhadaa bil qist walau ala anfusikum, hata kama itakuwa ni dhidi ya nafsi yenu, basi nyinyi simamieni kwenye uadilifu. Na wanaitwa waumini kwa sababu waumini wanaweza kufanya hili, mwingine yote hawezi. Kwa hiyo alipomsemesha Usama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa angalia kauli ya Allah, fastaqim kama umirta. Ewe mtume anaambiwa, anaelekezwa na hii khitabu, aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini ni hasha hashahu, haiwezekani kwake Mtume salama akafanya kinyume na maelekezo ya Mola wake. Lakini anaelekezwa hivi kutufundisha sisi umati wake, anaambiwa hivi na Mola mtukufu. Wewe je, yeye ni mtume katumwa na Mola, afa anaambiwa hivi, wewe ni babi aula na uwe makini katika hilo. Thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha, tumekuweka wewe juu ya sheria maalum katika mambo yako yote, tumeweka utaratibu maalum, fuata. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matashi ya watu wasiojua kitu. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hao hawatakufa lolote kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo aya hizi anazo yeye, kateremshwa yeye na amewafundisha watu wake. Watarajia kwamba Osama na mapenzi yake yote leo anapenda atasikia kauli yake akaacha kauli hizi na mwongozo huu. Fatalawana wajhu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uso wa mtume ukabadilika, ukachange, ukapiga wekundu kweli kweli. Akamwambia, ya Usama, atashfa fi had min hududillah, e Usama, hivi wewe unaombea, unataka sheria ya Allah iondoshwe isitekelezwe, matashi ya watu binafsi yatekelezwe? Kauli hii ilikuwa ni zito. Osama alijisikia hiyo ni bora angekuwa chini ya ardhi kuliko kwa juu ya ardhi. Namna alivyochenjiwa na Mtume salama, alivyobadilika uso wake, na akampa maneno haya makali, ya Osama, atashfa fi hadd min hududillah, hivyo wewe na wewe unaombea, wataka sheria ya Mungu iko pembeni, matashi ya watu binafsi ndio yafanye kazi, wataka hilo wewe? Kwa hakika ilimbidi Mtume Sama akusanye maswahaba waliokuwa eneo lile karibu wote, na Osama akiwepo, akatoa lecture hasa kwa fundisho kubwa sana. Innama halaka man kana qablakum, wameangamia waliokuwa kabla yenu nyinyi. Kanu idha saraka fihim sharifun tarakuhu, walikuwa akiiba mtu mtukufu katika jamii yao wanamwacha. Wa idha saraka fihim dhaifun aqamu alayhi alhadda, Akiiba mtu alikuwa mdhaifu katika jamii yao, wanamsomeshia hukumu. Kwa hiyo kwa hilo wameteketea, wameangamia, mambo yamewaharibikia, wameangamizwa hapa duniani kwa hilo. Fa walladhi nafsi Muhammad biyadi, na hapa kule ambaye nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake, anapo kwa Allah tabaraka wa taala, law anna Fatimata binti sarakat, kama Fatuma huyu mwanangu binti yangu ameiba, basi laqata'tu yadaha, basi ningekata mkono wake hapo pasina huruma yote katika kusimamisha sheria ya Allah tabaraka wa taala. Kauli hii ni tosha kuelewa uzito wa jambo ambalo wanataka haliwezekani, na hii ni jinai, ni kesi kubwa, na huyu mjumbe wa Allah kaleta watu watekeleze sheria, alafu yeye asimamie kuvunja sheria. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kawapa lecture hiyo pale pale, wote wakarudi matawi ya chini, kasarenda na kuomba msamaha mkubwa, tumekosea Rasulullah. Basi bibi huyu alikatwa mkono na akawa chini ya uangalizi wa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardha. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba mapenzi yake Mtume salama hayakuwa mapenzi kama mimi na wewe leo twapenda kitu kwa dhati, tupende kwa ajili ya Allah, isitokezee la Allah likawa chini la yule likawa juu kwa sababu ya kumpenda. Ni kosa kubwa, na hii ni ashirku fil mahabba, tutaangamia, hatutafanikiwa. Kwa Mtume aliwapenda kweli, alipenda Hassan, alipenda Hussein, lakini bado mapenzi yake yalikuwa ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo inavyotakiwa awewe awe hivyo Muislamu sawa, alikuwa sawa, na ndio msimamo wa sawa. An Uqba ibn al-Harith, kutoka Uqba ibn al-Harith qala, anasema raaitu Aba Bakari radhiyallahu ta'ala anhu wa hamala al-Hasan, nimemwona Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa kambeba Hasan, wa huwa yaqulu, na yeye akisema Hasan, bi abi shabihun bin nabii laisa shabihun bi Ali wa Ali yadhhak. Abu Bakari kambeba Hasan, na Hasan anasema kwa maneno ya msisitizo, bi abi shabihun bin nabii laisa shabihun bi Ali, baba yangu, baba yangu. Hiyo ba harfu jarri iliyokuwepo ni ziada taukidi, baba yangu kafanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hakufanana yeye Ali. Oh. Maneno haya yalimpa kichekesho Ali. Wa Ali yadhhak, Ali akiwa anacheka. Hao umesema nini? Baba yangu amefanana na Mtume salama, lakini Mtume kufanana na baba yangu. Hii ikampa kicheko, akacheka Sayyidina Ali. Kwa kweli Al-Hasan na Husaini walikuwa watoto ambao wana maneno mazuri sana na wana busara sana katika maisha yao. Kwa maneno haya alivyozungumza akamfanya babake acheke, lakini ndio mtindo wa lugha pale unapotaka kuonesha mapenzi yako kwao hao viumbe. Baba kafanana na Mtume na Mtume hajafanana naye, ndio vipi? Kwa hiyo kimantiki na kilugha inaonekana wewe Sayyidina Ali ndio uliokuwa chini ya ulezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni kweli hivi ndivyo ilivyokuwa. Ali akacheka sana. Kwa hizo ni baadhi ya fadhail ambazo zimetajwa hapo kitabu hichi zinazomhusu Al-Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu arda. Wafatuhu, kufa kwake. Watuufia Al-Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu khilala fatrati hukmi Muawiya sana 49 Hijri. Amekufa Al-Hasan ibn Ali kipindi katika kipindi cha utawala wa Muawiya radhiallahu ta'ala anhu warda, ndio kipindi cha amekufa. Qala Umair ibn Ishaqa, anasema Umair ibn Ishaqa, dakhaltu ana wa sahibu li, niliingia mimi na rafiki yangu mmoja, ala al-Hasan ibn Ali, kwa Hasan ibn Ali, naudu, tukimfanyia ziara baada ya kusikia kwamba akiwa na hali ngumu ya kuumwa.